Mheshimiwa Wabunge, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua, wiki iliyopita tulipata msiba wa kuondokewa na ndugu yetu, rafiki yetu, mbunge mwenzetu Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa Konde. Tulipata nafasi ya kupumzika siku moja, siku ile ya msiba kama ambavyo kanuni zetu zinaelekeza, lakini pia tulifanya maandalizi ya mazishi na baadhi yenu mliweza kushiriki kule Pemba, tunawashukuruni sana. Kwa niaba ya bunge ningependa kutoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na kwa Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa ambao tumeupata wa ndugu yetu. Alikuwa ni mbunge mahiri sana, aliyelichangamsha bunge, alikuwa akiongea hoja zenye mashiko, lakini kama ambavyo Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ningependa kutoa taarifa kwa waheshimiwa wabunge kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mabadiliko kama mnavyofahamu tayari, na katika mabadiliko kadhaa mojawapo ambalo amelifanya ni la katibu wa bunge. Aliyekuwa katibu wetu wa bunge ndugu Stephen Kagaigai sasa ni Mheshimiwa Stephen Kagaigai, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na badala yake ameteuliwa ndugu Nenelwa Mwihambi kuwa katibu mpya wa bunge, na naomba nimtambulishe mbele yenu sasa katibu mpya. Asante sana. Na kama unafahamu bunge letu lilianza zamani sana. Hivi makatibu, bunge lilianza mwaka gani? 30? Lile la nilikuwa natafuta lile, yani bunge halisi lilianza mwaka gani? Ni 1926 Legico. Kwa hiyo bado miaka mitatu minne kutimiza miaka 100 ya bunge la Tanzania. Katika miaka hiyo 100 ya bunge la Tanzania ndio mwanamke wa kwanza kuwa katibu wa bunge. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza, ni waombe waheshimiwa wabunge wote basi tumpe ushirikiano wa kipekee, tuonyeshe kweli kwamba wanawake wanaweza. Asanteni sana.